Shemu huyo.
Karibu. Karibuni.
Asante. Sawa.
Salama, karibuni.
Asante, anaendeleaje mgonjwa wangu?
Anaendelea vizuri.
Wewe tena. Haya, umefuata nini hapa?
Nimekufuata wewe mpenzi wangu.
Unasemaje wewe? Mimi mpenzi wako toka lini?
Shemeji, kwa nini kinaendelea? Mbona kama sielewi?
Amekuwa hivi toka alivyozinduka. Hakumbuki chochote kuhusu wewe.
Judy, ni mimi mpenzi wako Jongo.
Labda mpenzi wangu ndotoni. Sijawahi kuwa na mpenzi kama wewe wala mwanaume kama wewe. Naomba utoke kabla sijakufanya kitu kibaya. Umenielewa?
Jongo, kuna kitu unanificha?
Hamna, mimi sikufichi chochote. Kwani vipi?
Nashindwa kuelewa. Kutoka kukuchukia kupita kiasi, kuja kukupenda kupindukia, kuja kuzimia na kuzinduka na kukuchukia tena.
Mwambie ukweli. Shem, kiukweli mimi kuna kitu nilifanya ndio.
Ulifanya nini?
Judy, naomba unisamehe sana. Sikuwa na njia yoyote. Bila shaka unajua jinsi ninavyokupenda. Na nilifanya kila namna kuhakikisha na ushinda moyo wako, lakini ilishindikana. Ulishia kunidhalilisha tu. Ndipo nilipoamua kutafuta njia mbadala. Na hapo ndo chanzo cha tatizo lilipoanzia. Naomba unisamehe sana.
Dada, unamsikia huyo? Si unamsikia? Kwa hiyo ina maana wewe umeishi na mimi kama msukule wako, si ndio? Eh? Kwa hiyo ina maana mimi au bado sielewi.
Judy, naomba unisikilize. Nisamehe mpenzi wangu. Niko tayari kufanya chochote kile. Na niko hapa kwa ajili ya kulipia makosa yangu.
Uko tayari, si ndio? Sasa nisikilize. Naomba uondoke kabla sijakuua. Naomba uondoke. Naomba utoke.
Shemeji, hapo naomba ongea na
Toka!
Tuongee siku nyingine. Peter. Wewe, umefuta nini hapa?
Mimi Jongo.
Kuna sehemu nimeuliza jina lako hapa? Naomba uondoke.
Rose, naomba unisikilize tafadhali.
Najua una hasira na mimi na una haki ya kunichukia. Hata mimi mwenyewe sijui hapa nilifuata nini. Ila naomba unisikilize.
Unasemaje wewe? Naona unijui. Sasa subiri.
Acha mdogo wangu.
Kaka, nakuomba usinizuie kufanya chochote kile.
Karibuni mkae. Karibuni mkae.
Kaka, ukiwaruhusu hao wakae hapa, mimi sio mdogo wako tena. Nakwambia ukweli.
Rozi mdogo wangu. Hivi unadhani kakako unaweza nikakubali watu wachezee mboni za macho yangu?
Mpaka umewakaribisha waingie ndani wakae. Nini kinachofuatia hapo? Si nikuchezea tu.
Nisikilize. Uwasikilize, utachagua tuzike au tusafirishe. Sawa? Karibuni. Karibuni. Karibuni.
Kwa hiyo kama isingekuwa matatizo yako na hapa usingefika, si ndio?
Kiukweli nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwa Bado Kufa. Na kule ndo nikogundua kwamba wewe ulikuwa mwanamke wa thamani kiasi gani kwangu.
Sikia nikwambie, mimi sikupendi. Sihitaji hata kukuona. Naomba nyanyuka na uende, sawa eh?
Wewe unahitaji nini baada ya kuongea yote hayo?
Kuna mtu anatakiwa kuwa huru. Na mimi ndo na dawa pekee ya kumfanya awe huru.
Sasa tunaingiaje hapo?
Niliambiwa ili nimpate huyo, inatakiwa nimtafute mwanamke anayependa kwa dhati.
Kwa hiyo ukahisi mimi ndo mjinga pekee yake nakupenda, si ndio? Unakumbuka mara mwisho ulivyokuwa unanipigia simu? Misimu kibao. Na kuja kwako ulifanya nini? Si ulinifukuza kama mbwa au umesahau?
Hata mbingu na ardhi zinajua ni kiasi gani unanipenda. Ile siku kama ningekuacha, inawezekana kuna jambo baya lingekukuta.
Una maana gani?
Ule mzimu uliniambia kama ningekuacha pale, inawezekana baya lingekukuta na nisingekuona tena. Na katika dunia hii hakuna mtu anayenipenda kama wewe, na ndio maana niko hapa.
Ilikuwa zamani hiyo nikwambie. Sasa hivi wala hata unishtui. Nini?
Una chochote kile ambacho kinaonyesha utambulisho? Namaanisha picha au jina.
Aliniambia anaitwa Lucy. Lucy, ndiye anaitwa Lucy.
Lucy.
Ndio.
Nisubirini hapa hapa.
Inawezekanaje?
Huyu ndo Lucy.
Okay. Unaweza kunipatia kikombe na maji?
Sawa.
Unaweza ukamnywesha.
Vitus. Wewe tunaendelea.
Usijali, inuka uketi hapa. Jongo, kila jeraha ambalo uliokuwa ukimpa mdogo wangu, mimi ndio nilikuwa nikiliuguza.
Naelewa.
Kuumwa kwa Lucy na kupona kwake, yote wewe ndio chanzo. Hivyo hata nikisema nikuchukie, haiwezi kubadilisha chochote. Mimi nimefuta kila kitu. Nahitaji kwenda kumpumzisha mpenzi wangu.
Asante sana ndugu yangu.
Rosie, hivyo unaweza kufanya chochote kile unachokitaka.
Sasa unasubiri nini?
Najua hakuna neno lolote ambalo nikaliongea ukanielewa. Ila kama ningekuwa na uwezo wa kurudisha siku nyuma, ningefuta makosa yangu yote niliyokufanyia.
Ungefanya nini bwana wewe?
Najua siwezi kupata nafasi, ila kama ningepata nafasi na kuahidi, ningefuta makovu yote ya majeraha aliyokusababishia.
Sasa unasubiri nini?
Nimekaa kimya, lakini roho inapiga kelele. Kila nikikuona moyo wangu hupasuka kwa upole. Sijui kwa nini nakupenda hivi, hakuna sababu ila najua ni kweli. Najaribu kujizuia, naifanya jasiri, lakini unapotabasamu najisahau, najiumiza. Sijui kama utanielewa, lakini moyo wangu umeshakukabidhi kila kitu, na kila nikiwaza kuwa na mwingine machozi hunitoka, si kwa huzuni, bali kwa sababu wewe tu ndiye naweza kuona. Nani atakuelewa kama mimi?
Umechukua hiyo?
Bila mipaka,
Zinduka.
Lucy.
Kuna nini kinaendelea?
Inuka uketi hapa.
Hapana.
Nataka nini? Njoo, njoo, njoo. Njoo ya mwisho.
Nani hapa?
Jaje tena?
Njoo sasa ile niliyokuambia. Niliyokuambia kwamba nini matatizo yako?
Salama kwema.
Ndugu yangu umekuja? Haya. Twende, moshi ndio mzuri ukionekana huku.
Twende na wewe.
Mimi unajua kama nakupenda.
Ongea bwana, hapa ndo naona face nzuri ya huyu dada. Action, twende. Dada vile kwa vile.
Judy, naomba unisamehe. Ah, ngoja.
Dem kafanyaje? Dem kafanyaje?
Nikisha
Yaani nataka kwanza mwanze kuandaana hapo. Yaani kuna namna huyu anatamani kuna niu, yaani anafurukuta. Alafu na wewe unatumia nguvu kumzuia. Ehe. Shika, we shika unapoweza. Shika chochote.
Kwa kweli sio msagaji. Umeona ameshtuka mpaka kushika
Ah, twende. Yaani shika chochote ambacho unaona ni sahihi kwako kushika.
Anaenda mbali.
Ah, huyu mzee mwenyewe anakaa mbali kwanza.
Acha nakuomba.
Nilikuonya.
Wewe unaongea kuhusu nini?
Nilikukataza. Sitaki ongeze watu aina yangu.
Ya, twende, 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 twende. Nilikuonya.
Hapo.
Oh, shit.
Hivyo hivyo twende tusiauye hapa.
Kwani pepesa macho wewe?
Sijazoea kufumba hivyo.
Eh?
Unalaleje wewe?
Unapepesa macho, mtu anajua usijalala.
Vipi sungura?
Yani bado.
Yaani wewe hapo unaongea kama una maumivu, yani una hasira kuliko hata mlengo.
Sawa.
Relax tu. Ila muonee huruma afu ingivaa viatu vyake.
Hivi mapigo ya moyo hayatikisi kamera? Eti
Kuna mtu
Stand by.
After shot au unaanza mwanzo mwisho?
Mwanzo mwisho. Nataka tu kufukuza tena. Yaani sura ndita usizikunje. Relax ila muonee huruma. Ina wapiga watu watatu. Stop.
Yangu peke yangu Jongo. Kwani mimi sikutoshi? Eti baba.
Unataka nini kwangu?
Wewe
Hebu amka. Poa.
Taratibu basi niache kwanza.
Amka basi. Wewe. Wewe nani? Na umefikaje hapa?
Hivi wewe, hivi ndio
Inatosha sasa. Siwezi kuendelea na hii hali.
Hutaki kukata tamaa katika kupambania haki yako mpenzi.
Lakini nimefanya sana. Bado sioni dalili yoyote ya mafanikio.
Mpenzi, niko hapa kwa ajili yako.
Mkono nimekwambia. Yaani mikono inakuwasha lazima umshike.
Nilikuwa pale kaka. Kipindi kakosa tumaini. Kipindi
Nilikuwa pale kipindi kila mtu kamkataa.
Kipindi kila mtu kamkataa.
Kipindi amekosa tumaini. Kipindi kila mtu, kipindi ambacho mtu watu wake wote wa karibu walimuona laana. Si ndio? Ah, twende.
Unaingia kama mara tatu hivi, kasa mara nne.
Nilikuwa pale kaka.
Nilikuwa pale kaka.
Kipindi wote wamemkataa.
Kipindi wote wamemkataa.
Kipindi kakosa tumaini.
Kipindi wote wamemkataa, tumaini, laana. Kataa, tumaini, laana.
Action.
Lakini anakuumiza. Hivi ana faida gani kwako?
Nilikuwa pale kaka. Kipindi wote wamemkataa. Kipindi amekosa tumaini. Kipindi kila mtu anamuona laana. Nilikuwa pale.
Naelewa.
Tayari.
Baba.
Tamu eh?
Mimi nateseka wewe. Kwa siku yako.
Haya sasa kuwa serious, ingia kwenye scene sasa. Hapo ndo napataka mimi sasa.
Hapo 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 hapo.
Kaka ngoja kushika mkono.
Inatosha sasa. Siwezi kuendelea na hii hali.
Hutaki kukata tamaa katika kupambania haki yako.
Lakini nimefanya kwa muda mrefu na sio dalili yoyote ya mafanikio.
Sikia mpenzi. Katika jambo hili tutavuka pamoja. Nipo hapa kwa chochote utakachokihitaji.
Rudia. Rudia hiyo sentence. Action. Katika hili jambo tutavuka pamoja. Nipo hapa kwa chochote utakachokihitaji. Action. Wewe Rosie.
Sikia mpenzi. Katika hili jambo tutavuka pamoja. Niko hapa kwa chochote utakachokihitaji.
Tena.
Kwa chochote. Mbona? Okay.
Sema kwa kila kitu utakachokihitaji.
Aya.
Aya, action.
Sikia mpenzi. Katika hili tutavuka pamoja. Niko hapa kwa chochote utakachokihitaji.
Niko hapa kwa kila kitu utakachokihitaji.
Useme chochote.
Kubabaki. Action.
Nimekaa kimya lakini roho inapiga kelele. Kila nikikuona moyo wangu Pasuka kwa upole. Sijui kwa nini nakupenda hivi, hakuna sababu ila najua ni kweli. Najaribu kujizuia, naifanya jasiri, lakini unapotabasamu najisahau, najiumiza. Sijui kama utanielewa, lakini moyo wangu umeshakukabidhi kila kitu, na kila nikiwaza kuwa na mwingine machozi hunitoka, si kwa huzuni, bali kwa sababu wewe tu ndiye naweza kuona. Nani atakuelewa kama mimi? Nakupenda bila sababu, bila kina, bila mipaka. Kila sehemu ya nafsi yangu imeandikwa jina lako. Nakupenda bila masharti, bila hakikisho, na siwezi kuelezea, ila wewe tu unanifanya niwe mimi. Nakupenda hadi naogopa, maana sijawahi hisi hivi kwa mtu yeyote, na hata ukiniacha nitaendelea kukupenda bila sababu.
Siku uliponiangalia mara ya kwanza nilijua roho yangu imekutambua. Si mapenzi ya kawaida, ni kama ulichorwa kwa ajili yangu. Na kila wakati ukinikumbatia ni kama dunia yote imenipotea.